Mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena jioni nyingine ya baraka ambayo Mungu ametupa kwa neema ili tuweze kuwasiliana kwa kushirikishana ujumbe wa neno la Mungu. Na leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka kabisa kwa ajili yako popote ulipo, mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi. Ni wakati wako wa kushinda. Lazima ushinde katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Nataka tukaombe ili tuweze kukaribisha uwepo wa Mungu sasa tunapoenda kuanza kipindi hiki. Baba, katika jina la Yesu, anza pamoja nasi na umalize pamoja nasi katika kipindi cha jioni ya leo. Kila aliyefuatilia kipindi hiki, mkono wako ukamguse, asikose ushuhuda ya kwamba nimemwona Mungu katika jioni ya leo kupitia kipindi hiki cha baraka cha Saa ya Ushindi. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba, amen. Pendwa mtazamaji, popote ulipo, Mungu amenituma nikuhudumie, na jioni ya leo amenipa ujumbe wa baraka kabisa kwa ajili yako wewe unayefuatilia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi, popote ulipo, ndani ama nje ya nchi ya Tanzania. Amini, nguvu za Mungu zitakuhudumia hapo ulipo. Na katika jioni ya leo Mungu amenipa ujumbe wa baraka kabisa unaosema second chance. Second chance. Kwa lugha ya Kiswahili tunaweza tukasema nafasi nyingine tena. Ujumbe unasema second chance. Kwa lugha ya Kiswahili naweza nikasema nafasi nyingine tena. Nafasi nyingine tena. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, popote ulipo, tuanze kwa kuangalia kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Neno linasema hivi: ndipo yule mwanamke akaenda akamwambia mume wake akisema, mtu wa Mungu alinijia na uso wake ulikuwa kama uso wa malaika wa Mungu, wa kutisha sana. Nami sikumuuliza umetoka wapi, wala hakuniambia jina lake. Lakini aliniambia, tazama, utachukua mimba, nawe utazaa mtoto mwanamume. Basi sasa usinywe divai wala kileo, wala usile kitu kilicho najisi Mungu, maana mtoto huyo atakuwa mnaziri wa Mungu tangu tumboni hata siku ya kufa kwake. Ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili, atufundishe hayo yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Mungu akaisikiza sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Pendwa mtazamaji, ninazungumza ujumbe unaosema second chance. Second chance, ama nafasi nyingine tena. Kumbuka, nimesoma kidogo kwa kirefu kutoka kitabu cha Waamuzi mlango ule wa 13 mstari wa 6 mpaka wa 9. Unazungumza habari za Manoa na mke wake. Unazungumza habari za Manoa na mke wake, namna walivyompata mtoto anaitwa Samson. Alikuwa ni mnaziri wa Mungu. Biblia inatuambia kwamba mke wake Manoa alipokuwa shambani, malaika wa Bwana alimtokea, lakini yeye hakujua. Maandiko yanasema yule mwanamke hakumuuliza wewe ni nani ama umetoka wapi. Alichoshika ni yale maneno aliambiwa na yule mtu wa Mungu. Aliambiwa kwamba utapata mimba, lakini usile kitu kilicho kinajisi wala kileo cha aina chochote, kwa sababu mtoto aliyoko tumboni mwako ni mnaziri wa Mungu. Angalia, nimekuja kukwambia ujumbe unaosema second chance, ama kwa lugha ya Kiswahili nafasi nyingine tena. Biblia inatuambia huyu mwanamke alipokwenda kuzungumza na mume wake, kumwambia habari ya mambo aliyokutana nayo akiwa shambani, mwanaume wake akageuka akamwomba Mungu, akamwambia, e Mungu, ninakuomba umtume tena yule mtu wa Mungu aliyezungumza na mke wangu mara ya pili. Mara ya pili. Maana yake anamwambia Mungu, nipe nafasi nyingine ya kukutana na mjumbe wako ambaye ni malaika. Nipe nafasi nyingine. Anamwambia nipe nafasi nyingine tena. Ndio maana nimekuja kukwambia mpendwa, ujumbe unaosema second chance. Haijalishi mwaka wa jana ulimuona Mungu katika maisha yako. Haijalishi ulimuona Mungu katika kipindi kilichopita cha mwaka wa 2024.
Katika miezi 6 ya kwanza kuanzia Januari mpaka Juni, na sasa tumeingia katika mwezi wa Julai. Una uwezo wa kumwambia Mungu, nipe nafasi nyingine tena katika kipindi hiki cha pili kuanzia Julai mpaka Disemba, niuone mkono wako. Una uwezo wa kumwambia Mungu, nataka nikuone mara ya pili katika maisha yangu, nataka nikuone mara ya pili katika njia zangu, nataka nikuone mara ya pili katika kazi yangu, nataka nikuone mara ya pili katika biashara yangu. Manoa akageuka na kumwomba Mungu, akamwambia Mungu, naomba umtume tena yule mjumbe uliyemtuma mwanzo mara ya pili, nafasi nyingine tena. Hili ni neno la baraka sana. Nilipokuwa nasoma neno hili lilinibariki kiasi kwamba nilipoanza kusoma nilijikuta naanguka kwenye maombi, naingia kwenye maombi, kwa sababu nilihitaji Mungu anionekanie tena mara ya pili. Nilimhitaji Mungu mara ya pili katika maisha yangu. Nilihitaji nafasi nyingine tena. Na ndio maana Manoa anamwambia Mungu, nipe nafasi nyingine, nipe nafasi nyingine, nipe second chance. Ndio maana nimekuja kuambia mpendwa, second chance, nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache. Kitu cha kwanza, Bwana atakurejeshea furaha mara nyingine tena. Bwana atakurejeshea furaha yako mara nyingine tena. Atakurejeshea furaha yako. Nataka nikuonyeshe mambo machache. Jambo la kwanza, Bwana atakurejeshea furaha yako mara nyingine tena. Utaiona furaha yako mara nyingine tena. Utaiona furaha yako. Utamfurahia Mungu kwa mara nyingine tena. Utamshangilia Mungu kwa mara nyingine tena. Na ndio maana Manoa anamwambia Mungu, mtume tena yule mtu wa Mungu mara ya pili. Second chance. Najua ulituma malaika akaongea na mke wangu, ulimtuma malaika akatuletea ujumbe, lakini nakusihi e Bwana, tume malaika wako tena mara ya pili, nipe second chance. Second chance. Inawezekana ulipata nafasi alafu hiyo nafasi ukaipoteza. Inawezekana ulipata neema alafu hiyo neema ikaondoka. Inawezekana ulipata kibali alafu iko kibali kikaondoka. Inawezekana ulipata muujiza alafu muujiza ukaondoka. Mpendwa, una nafasi ya kumwambia Mungu akupe nafasi nyingine tena, akupe second chance, second chance, akupe second chance. Manoa alifahamu hiyo siri, akamwambia Mungu nafasi nyingine tena, nafasi nyingine tena. Ndio maana nimekwambia mambo, nataka nikuonyeshe mambo ya msingi machache. Jambo la kwanza, Bwana atakurejeshea furaha yako kwa mara nyingine tena. Tuangalie neno kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 33. Yeremia mlango wa 33. Nataka niongee kwa kifupi alafu tukaombe. Yeremia 33 mstari wa 10. Maandiko yanasema hivi. Maandiko yanasema hivi. Bwana asema hivi, katika mahali hapa ambapo mnasema ya kwamba ni ukiwa, hapana mwanadamu wala mnyama, naam, katika miji ya Yuda na katika njia za Yerusalemu zilizoukiwa, hazina mwanadamu wala mwenyeji wala mnyama, itasikikana tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya wasemao, mshukuruni Bwana wa majeshi, maana Bwana ni mwema, rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana, kwa kuwa nitawarudisha wafungwa wa nchi hii kama kwanza, asema Bwana. Hili ni neno la Mungu linatoka kwenye kitabu cha Yeremia mlango wa 33 mstari ule wa 10 na wa 11. Ndio maana nimekwambia tunapozungumza kwa habari ya second chance ni kwamba Bwana atarejesha tena furaha yako kwa mara ya pili. Inawezekana ulifurahia ndoa yako mwanzoni ulipokuwa unafunga ndoa, lakini ghafla ndoa yako ikapoteza kuwa na furaha, ukawa ni mtu wa huzuni kwa ajili ya ndoa. Inawezekana ulipata kazi ukafurahia kazi yako, lakini ghafla kazi yako ikawa tena sio sehemu ya furaha, ikaanza kuleta huzuni kwa sababu ya vitu vinavyoendelea kwenye lango lako la kazi, kwa sababu ya changamoto unazoziona. Neno linasema Bwana atakurejeshea tena furaha. Neno linazungumza kwenye kitabu cha Yeremia mlango ule wa 33 mstari wa 10, anasema mahali hapa palipokuwa na ukiwa patageuka kuwa sehemu ya watu wenye furaha.
Mahali hapa mnapoona hakuna kinachoendelea, patageuka kuwepo watu wanaofunga ndoa. Kutakuwepo na sauti ya bwana harusi, kutakuwepo na sauti ya bibi harusi, kutakuwepo na sauti ya watu wanaosema mshukuruni Bwana. Maana yake Bwana atarejesha tena furaha yako mara ya pili. Pendwa unaonitazama popote ulipo, nataka nikuhakikishie Bwana atakupa second chance kwenye maisha yako kiuchumi, atakupa second chance kwenye maisha yako kiafya, atakupa second chance kwenye maisha yako katika rango la elimu, katika rango lako la kifamilia, atakupa second chance itakayobadilisha kabisa hali ya kwanza hautaiona. Pendwa, inawezekana ulikuwa umewahi kufurahi, lakini ghafla furaha yako ikaondoka. Mungu amenituma nikwambie kwa habari ya second chance. Yuko Mungu atakayeachilia second chance katika maisha yako. Usiogope. Iko second chance. Na ndio maana Manoa alijua hiyo siri. Alijua kwamba Mungu anaweza kunipa nafasi nyingine tena. Na ndio maana akamwambia Mungu, hapana Mungu, haiwezekani. Ulizungumza na mke wangu kwa njia ya malaika wako. Mtume tena mara ya pili. Mara ya pili Mungu atakuonekania. Mara ya pili Mungu atashuka kugusa hitaji lako. Mara ya pili Mungu atakubariki. Inawezekana Mungu alikubariki ukapata nyumba ya kwanza. Nataka nikwambie mara ya pili Mungu atakupa nyumba nyingine. Mara ya pili Mungu atakuongeza. Mara ya pili Mungu atakupa maongezeko, kwa sababu ipo nafasi kwa Mungu. Na ndio maana nimekuja kukuambia kwa habari ya second chance. Usiogope. Usiogope. Inawezekana hapo ulipo unaanza kutafakari. Unasema nilinunua kiwanja, sijui kama nitajenga hiki kiwanja. Maana ile kazi ambayo ilinisaidia nikapata pesa nikanunua kiwanja, sasa nimefukuzwa. Na nilikuwa nategemea kabla mwaka 2024 haujaisha niweze kujenga nyumba yangu. Nataka nikuhakikishie Mungu atakupa second chance. Mungu atakupa second chance. Inawezekana unateseka na magonjwa, unamwambia Mungu nikipona nitakutumikia. Nataka nikuhakikishie Mungu amesikia maombi yako. Atakupa nafasi nyingine tena. Atakupa second chance. Mpendwa unayefuatilia kipindi hiki, Mungu atakupa nafasi nyingine tena. Usiogope. Ipo second chance. Maana alimwambia Mungu, nipe tena nafasi ya pili kumuona yule mtu wako uliyemtuma kwa mke wangu. Mungu akamtuma tena malaika. Nataka nikwambie Mungu atatuma malaika wake kwako. Mungu atatuma malaika kwenye eneo lako la kazi. Mungu atatuma malaika kwenye eneo lako la biashara. Atarejesha wateja waliokuwepo mwanzoni. Atarejesha furaha ya hiyo biashara ambayo mwanzo ulikuwa unaifurahia. Atarejesha furaha ndani ya ndoa yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nataka kuonyesha jambo la pili, tukaombe. Jambo la pili, jambo la pili. Jambo la pili. Bwana atakujenga upya. Jambo la pili. Pendwa mtazamaji, usiogope. Mungu atakupa second chance. Nimekuja kuzungumza ujumbe unaosema kwa habari ya second chance. Inawezekana nafasi ya kwanza ilikuja katika maisha yako ikaleta baraka fulani. Mungu akakupa ndoa, lakini umejikuta unapita kwenye kipindi kigumu cha kutamani Mungu akupe watoto. Mungu ataleta second chance ya furaha ndani ya maisha yako. Lakini jambo la pili, Biblia inasema Bwana atakujenga upya, atakujenga upya. Inawezekana mwanzo alikujenga, alafu adui akavamia, akaharibu maisha yako, akaharibu furaha yako, akaharibu amani yako, akaharibu vitu ambavyo Mungu alikupa. Nataka nikuhakikishie kwamba Mungu amenituma nikwambie kwa habari ya second chance. Ipo second chance na Bwana atakujenga upya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpendwa mtazamaji, usiogope, yuko Mungu aliyenituma nizungumze kwa habari ya second chance kwenye maisha yako. Angalia, tusome neno katika kitabu kile cha Yeremia mlango wa 31. Yeremia 31 mstari wa 4. Maandiko yanasema hivi: mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa, e Bikira wa Israeli. Mara ya pili utapambwa kwa matari yako, nawe utatokea katika michezo yao wanaofurahi. Biblia inasema kwa habari ya mara ya pili ataujenga upya mji wake mtakatifu Yerusalemu. Anazungumza kwamba nitakujenga upya. Anazungumza kwamba ataijenga upya nchi yake takatifu Israeli. Atajenga taifa lake tena, atalijenga upya. Nataka nikuhakikishie, Mungu amenituma nizungumze kukwambia kwa habari ya second chance. Second chance. Bwana atakujenga upya, mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo usiogope. Mungu atakujenga upya, atajenga maisha yako, atajenga uchumi wako, atajenga furaha yako, atajenga maisha yako tena. Na ndio maana neno linasema mara ya pili nitakujenga upya.
Nitakujenga upya. Bwana atajenga maisha yako, mpendwa mtazamaji wangu. Atajenga uchumi wako katika jina la Yesu. Ataimarisha tena furaha yako iliyopotea. Atakujenga upya katika jina la Yesu. Neno linasema nitarejesha ile miaka iliyoliwa na tunutu na palale. Bwana atajenga upya maisha yako, mpendwa mtazamaji. Ndio maana nimekuja kuambia kwa habari ya second chance. Second chance. Ipo second chance. Maana anamwambia Mungu hapana. Tuma tena yule ambaye ulimtuma mwanzoni, yule mtu wa Mungu apate kuzungumza nasi. Nami nimekuja kukwambia mpendwa, Mungu atakujenga upya mara ya pili. Mara ya pili. Mara ya pili. Mara ya pili. Wakati huu nataka tukaingia kwenye maombi. Kabla tujaingia kwenye maombi, nataka nikushirikishe. Andika ujumbe wako. Sema, Mungu nipe nafasi nyingine tena kiafya. Nipe nafasi nyingine tena kiuchumi. Nipe nafasi nyingine tena kwenye maisha yangu. Andika sasa hivi. Afu tuma hiyo message kwenye namba 0718 47 29 49. Tuma kwenye namba nyingine ya 0749 25 93 22. Andika message yako, sema Mungu naomba unipe nafasi nyingine tena. Unapoandika kuna mkono wa Mungu umeachiliwa kukusaidia, kukusaidia, kukutana na hitaji lako. Popote unapotaka mkono wa Mungu uguse maisha yako, umekwisha kuachiliwa sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaposikiliza wimbo huu, endelea kutuma message yako. Andika, Mungu atakupa nafasi nyingine tena katika jambo lolote unalolitaka. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena kiafya. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena kiuchumi, na kuanzia leo nitakutumikia, na kuanzia leo nitalitukuza jina lako. Biblia inasema Mungu atakujenga upya mara ya pili. Karibu tunaposikiliza wimbo huu, endelea kutuma message yako.
Jaza, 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 shuka na nguvu zako. Roho utushu, sema nguvu za Roho, za Roho zitushu, nguvu zilo ambazo si za kawaida, za Roho, za Roho zitushu, sema uwepo, uwepo.
Pendwa mtazamaji wangu, endelea kutuma message yako. Andika, Mungu nipe nafasi nyingine tena kiuchumi, kiafya, kielimu. Inawezekana ulikuwa unasoma lakini ghafla masomo yako yakakwama kwa sababu ya swala la ada. Inawezekana umepata nafasi ya kwenda kusoma lakini ghafla umeshindwa kuendelea na masomo yako kwa sababu ya mambo yaliyojitokeza kwenye familia yako. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena kwenye eneo la elimu. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena kwenye eneo langu la kazi. Mwambie Mungu, nipe nafasi nyingine tena kwenye eneo langu la biashara. Inawezekana biashara zako zilikuwa zinaenda vizuri, lakini ghafla mambo yamebadilika. Nataka nikuhakikishie yuko Mungu anayesikia maombi yako. Tuma message yako, endelea kutuma. Nataka nikuombee wewe unayefuatilia kipindi hiki popote ulipo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Baba, katika jina la Yesu namuombea huyu anayefuatilia kipindi hiki sasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mpe nafasi nyingine tena kwenye maisha yake, mpe nafasi nyingine tena kwenye afya yake, mpe nafasi nyingine tena kwenye swala lake la elimu, mpe nafasi nyingine tena kwenye kazi yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Chochote kilichosimama kuzuia asipandishwe cheo, ninakiharibu katika jina la Yesu Kristo. Mpe nafasi nyingine tena kimaisha, mpe nafasi nyingine tena kiuchumi, mpe nafasi nyingine tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ili aweze kufurahia ndoa yake. Maadui wamepandikiza vitu vibaya, apate kukosa amani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kitu kilichopandikizwa na maadui zako katika ndoa yako, katika kazi yako, katika biashara.
Yako, katika familia yako, chochote kilichopandikizwa ukose amani, Mungu anaachilia nafasi nyingine tena katika jina la Yesu Kristo. Neno linasema nitakujenga mara ya pili. Mungu anajenga maisha yako mara ya pili, anajenga upya uchumi wako mara ya pili, anajenga upya ndoa yako mara ya pili, anarejesha hiyo furaha iliyotoweka, anarejesha hiyo amani iliyotoweka. Chochote kilichoibiwa na adui katika jina la Yesu kinaachiliwa katika maisha yako, kinaachiliwa katika jina la Yesu Kristo. Kila mapando ya nguvu za giza iliyokuja kuharibu maisha yako, kukufanya ukose furaha tena, katika jina la Yesu ninatamkia nguvu za giza, nguvu za kichawi, nguvu za kipepo zilizovamia katika maisha yako, zilizovamia katika ndoa yako, zilizovamia katika wazao wako, zilizovamia katika kazi yako, zilizovamia katika biashara yako, chochote kilichojinua kinyume na mapenzi ya Bwana ninakitamkia kwa jina la Yesu, toka, achia nafsi ya mtu huyu, toka kwenye mwili wake. Magonjwa yaliyopandikizwa, magonjwa ya kisukari, magonjwa ya kansa, magonjwa ya HIV, magonjwa ya Misri, ninayatamkia yapate kutoka kwenye mwili wako na kukuachia kila aina ya magonjwa kwa jina la yote ninalitamkia, toka kwenye mwili wake, toka kwenye nafsi yake, toka kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Magonjwa ya kila namna yaliyopandikizwa kwa watoto wako, yaliyopandikizwa katika familia yako, yaliyopandikizwa ndani ya nyumba yako, toka, achia nafsi yake, toka kila aina ya magonjwa ya uharibifu, magonjwa yaliyotumwa kuharibu uzao wako, magonjwa yaliyotumwa kuharibu mwili wako, katika jina la Yesu. Magonjwa ninayatamkia, toka, achia nafsi yake, toka kwenye mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo. Hicho kilichopandikizwa kwenye nyumba yako kuharibu amani, kuharibu furaha, kuharibu mafanikio kwenye biashara yako, usipate wateja, ninakitamkia, ninakikemea katika jina la Yesu. Toka nguvu za giza, toka nguvu za kichawi, toka nguvu za kipepo kwenye biashara, toka kwenye kazi, toka kwenye nyumba yake, toka kwa jina la Yesu. Hayo mapaka yanayofanya kazi chini ya mkono wa giza kuharibu amani kwenye ndoa yako, hayo mapanya katika jina la Yesu, chochote kinachofanya kazi kwa siri ninakiharibu sasa, ninaachilia moto, ninakiteketeza, ninakiangamiza. Mkono wa Mungu unateketeza kila mikono ya kichawi iliyosimama kwenye biashara, iliyosimama kwenye ndoa, iliyosimama kwenye familia, iliyosimama kwenye kazi, katika jina la Yesu inaharibiwa, inaharibiwa. Mkono wa Mungu unapita kuteketeza mikono ya wanadamu kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye ndoa yako. Nguvu za kichawi, nguvu za kiganga ninaziharibu kwa moto wa damu ya Yesu, kwa moto wa Roho Mtakatifu. Huo moto usiozimika umeachiliwa kuteketeza nguvu za kichawi, nguvu za kiganga, nguvu za kipepo. Maneno ya wanadamu ninayafuta kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wewe uliyeshika kazi yake, achia kazi yake kwa jina la Yesu. Toka kwenye kazi yake, toka kwenye biashara yake, toka nguvu za giza, toka, achia kazi yake, toka, achia elimu yake, toka, achia afya yake, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pendwa mtazamaji, ikiwa popote kwenye mwili wako unasikia maumivu, weka mkono mahali ambapo unasikia maumivu kwenye mwili wako, nikuombee. Weka mkono wako kwenye mahali ambapo nasikia maumivu, nikuombee. Baba, natamka uponyaji katika jina la Yesu. Apokee uponyaji, apokee uzima. Maumivu ninakuondosha kwenye mwili wa mtu huyu katika jina la Yesu. Ugonjwa ninakuondosha kwenye mwili wa mtu huyu, toka, achia mwili wake, toka kwa jina la Yesu, toka kwenye miguu, toka uvimbe, toka kwenye tumbo, toka kwenye uti wa mgongo, toka katika vifua, toka kwa jina la Yesu. Ugonjwa wa kila namna ninakutamkia, toka, achia mwili wake, toka kwenye misuli, toka kwenye damu, toka kwenye mifupa, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ulikuwa huwezi kutembea, anza kutembea katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kama ulikuwa unatumia magongo, acha magongo, anza kutembea. Hapo ulipo, tembea kwa jina la Yesu. Nguvu za Mungu zimeachiliwa kwako, nguvu za Mungu zimeachiliwa kwako. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nikukaribishe uweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Sadaka ndio itakao kuunganisha na nguvu za Mungu. Kuna watu wengi sana wanapenda kusema mtumishi wa Mungu niombee, lakini hawana muda wa kusema Mungu nakushukuru kwa kile ambacho nimekwisha kukipokea. Mpendwa, tusiwe watu wa kupeleka mahitaji, lakini sio watu wa kushukuru. Neno linasema katika mambo yote nataka dua na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Pendwa, mshukuru Mungu kwa sadaka yako. Chukua sadaka yako Mungu aliyokubarikia, ambao unaamini kabisa itakuwa ni sehemu ya kumwambia Mungu asante kupitia kipindi hiki jioni ya leo. Mwambie Mungu nakushukuru Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Mungu nakushukuru. Tuma sadaka yako kwenye namba zifuatazo. Namba ya kwanza ni namba ya Tigo Pesa 0718 47 29 49. Namba ya pili ni namba ya M-Pesa 0749 25 93 22. Tuma sadaka yako sasa hivi. Mwambie Mungu nakushukuru. Usikae kimya. Usiseme mimi sina kitu cha kumtolea Mungu. Utakuwa umepotea, mpendwa mtazamaji wangu. Kumbuka kuna mama mmoja katika Biblia anaitwa mjane wa Sarepta. Yeye alimtolea Mungu kwanza pasipo kuangalia maisha yake, na ndipo Mungu akagusa maisha yake na kuyabadilisha kabisa. Watu wengi hatufahamu siri hii. Tunapenda kusema asante, mtumishi wa Mungu amenigusa, asante mtumishi wa Mungu amenibariki, neno la leo limenibariki, lakini sio watu tunaotoa sadaka zetu kumwambia Mungu asante. Shukuru Mungu kwa sadaka yako. Mwambie Mungu nakushukuru kwa hiki ambacho umekitenda katika maisha yangu, nimepokea sawa sawa na imani yangu. Fanya hivyo kwa imani. Ninapokwenda kuomba kwa ajili ya mtu ambaye yuko tayari kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Inawezekana hapo ulipo umefuatilia kipindi hiki tangu nilipoanza na sasa ninapoenda kuhitimisha, lakini kumbe haujaokoka au uliokoka ukarudi nyuma. Mpendwa, wokovu hauna dini. Wokovu hauna badiliko lolote la kimwili, isipokuwa unapokea badiliko la kiroho. Mungu atabadilisha maisha yako kiroho, alafu kisha atakuja kubadilisha maisha yako ya kimwili. Usije ukafikiri ukiokoka umebadilika, kuna kitu fulani kitakuwa kimebadilishwa. Nataka nikuonyeshe kuokoka haijalishi unasali kwenye dini ya namna gani. Pokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, atakusaidia. Fuatana nami kwa kusema maneno haya. Sema: Bwana Yesu, jioni ya leo nimekupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Bariki maisha yangu na ukayafanya upya kuanzia sasa. Ninakukiri Yesu Kristo ndani ya maisha yangu kuwa Bwana na Mwokozi. Na kuanzia leo ninakuomba ufute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima milele. Naomba neema yako ikapate kunisaidia ili nipate kushinda dhambi na kila aina ya uovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa mtazamaji wangu popote ulipo, amini umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amini, Mungu atakuhudumia hapo ulipo, na chochote unachokitaka utakipata sasa kwa wepesi, kwa sababu Yesu Kristo akishaingia kwenye maisha yako, yeye anafanyika msaada katika mambo yote. Ule ugumu uliosimama kuzuia hatima nzuri ambayo Mungu alitengeneza kwenye maisha yako unaanza kuharibiwa sasa kupitia Yesu Kristo ambaye amekwisha kuingia ndani ya maisha yako. Mungu akubariki sasa. Nataka nikakuombee. Weka mkono wako mmoja kwenye kifua, mwingine elekeza kwenye TV yako. Sema maneno haya, au weka mkono wako nikuombee. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya huyu ambaye amekwisha kukupokea wewe jioni ya leo, na kila aliyetamka maneno haya, neema ya Mungu isiondoke kwake na baraka zako zisiondoke kwako, ukamtendee kila mmoja chochote anachokitaka katika maisha yake sawa sawa na imani yako. Mkono wako usiondoke. Ninambariki mtazamaji wangu aliyeanza pamoja nami hata sasa ninapokwenda kuhitimisha kipindi hiki jioni ya leo. Mkono wako usiondoke kwake sawa sawa na hitaji lake. Yeyote anayetaka baraka akazione katika maisha yake, chochote anachokitaka akakipate. Pendwa mtazamaji, amini Mungu aliyenituma amekwisha kukubariki hapo ulipo, na mkono wa Mungu umekwisha kuachiliwa kuyatenda yote unayoyataka katika maisha yako. Kwa imani yako umekwisha kupokea. Sasa ninakutamkia wewe uliyefuatilia kipindi hiki, Mungu akubariki na ukawe na neema ya pekee katika maisha yako, na Mungu akufanikisha njia zako zote kuanzia sasa na hata milele. Lakini kumbuka, usiache kutuma sadaka yako, maana hiyo itakupa kibali mbele za Mungu kupata kuyasikia maombi yako yote na kuyatenda sawa sawa na vile unavyotaka. Mungu akubariki. Tukutane tena juma lijalo katika kipindi kama hiki, siku nyingine tena. Uwe na siku ya pekee na ya baraka katika jina la Yesu imekuwa kwako. Amen.
Hebu inua mikono yako, mwambie Yesu,